Na mtazamaji, nguzo moja inayoshangiliwa sana kutokana na katiba ya mwaka 2010 ni nguvu iliyowapa raia kwenye kipengee cha kwanza. Nguvu hizo ambazo hata ingawa hazijafikiwa 100% zimeleta mafanikio makubwa, ikiwemo uwezo wa raia kupinga utawala mbaya na hivi punde zaidi kuondolewa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024. Ibrahim Karanja na taarifa hiyo katika ufunguzi wetu wa msururu wa taarifa maalum za miaka 14 ya katiba.
The seal has been affixed and it is.
Baada ya kipindi cha miaka 14 na utawala wa marais watatu, ni sawa kusema kuwa nguvu za raia chini ya kipengee cha kwanza cha katiba zimepimwa na kuthibitishwa. Nikinukuu sura ya kwanza kipengee cha kwanza cha katiba, nguvu zote na mamlaka ni za raia wa Kenya na zitatekelezwa kwa mujibu wa katiba. Ibara ya pili inasema kuwa raia watatekeleza nguvu zao au moja kwa moja ama kupitia wawakilishi waliowachagua. Ibara ya tatu inasema kuwa nguvu za raia zimekabidhiwa asasi za serikali na zitatimiza majukumu yao kwa mujibu wa katiba hii. Na ijapo washikadau mbalimbali wana maoni tofauti kuhusu kauli hii, zipo ishara zinazoonyesha ukomavu wa katiba. Ya hivi punde zaidi ikiwa misururu ya maandamano yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z na yaliyopelekea kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 pamoja na kutimuliwa kwa baraza la mawaziri wa Rais William Ruto. Vilevile msimu huu wa maandamano kwa mara ya kwanza ukianzisha mjadala mkali kuhusu kutafuta sahihi za kuwabandua wabunge kutoka kwa nafasi zao kwa kuwa hawakuzingatia walichotaka raia wanaowawakilisha wakati wa kujadiliwa kwa mswada huo tata. Kwamba licha ya raia wengi kuupinga mswada, wabunge walijitia hamnazo na kuupitisha.
Before he goes.
Kufikia sasa, kauli ya bwana huyu kuhusu nguvu na uwezo wa mwananchi ikiibuka kila linapojadiliwa swala hili.
All powers, all sovereign powers belongs to the people of Kenya and shall be, underline the wording shall, mandatory, be exercised only in accordance with this constitution. The people may, optional.
Na zaidi ya kutumika tu kwa ucheshi, raia wameitumia kujikumbusha fursa pekee waliopewa na katiba.
0 to 10, I would say 5. Why I would say 5 is that so far we have been able to see the Constitution being tested time and time immemorial. Article 37 has been one of the greatest tests that we have seen since this June this year. And it has brought us to the fore, the courts trying as much as possible to defend and protect the Constitution of Kenya.
Constitution is below the high expectation that we had, but is definitely doing better than the previous constitution. Personally, being conservative, I would give the constitution maybe a 6 out of 10, largely because of the promise of future implementation.
Hata hivyo, kunao wanaohisi raia bado wana upungufu wa kuelewa nguvu walizonazo kikatiba.
A lot of ignorance has hampered the full realization of the promise of the Constitution. And I think we need to do some political education.
Hata hivyo, kungali na ukandamizaji mkali wa raia kila wanapojaribu kutumia nguvu hizi, sio tu katika utawala huu wa Rais Ruto, bali pia kwenye utawala wa mtangulizi wake Uhuru Kenyatta. Visa vya kupigwa na kukamatwa kiholela holela kwa raia wasio na hatia au hata kupuuziliwa mbali kwa amri na ilani za mahakama mbalimbali kunaendelea kukabako nguvu hizo. Ibrahim Karanja, NTV.